Binafsi naomba nitumie fursa hii kukukaribisha rasmi kwenye mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia kukuaga au kuaga rasmi pia kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Na huu ni utaratibu wa kawaida wa kiutumishi. Mheshimiwa Katibu Tawala, tumekutana hapa leo mahususi kwa mujibu wa taratibu za kiutumishi kwa ajili ya kukabidhi na kukabidhiwa na kukabidhi. Maana hizi ndio taratibu za kawaida kwamba unapobadilishana vituo lazima ukabidhi na lazima pia ukabidhiwe. Kwa hiyo kwa muktadha huo mimi niko hapa leo kwa ajili ya kukabidhi rasmi ofisi hii ya Katibu Tawala, lakini pia pamoja na timu ya wataalamu wa RS kama ambavyo mimi nilikabidhiwa na wakanipokea. Kwa hiyo na leo pia mimi nakukabidhi wewe pia wakupokee ili tuendelee kutekeleza majukumu pamoja nao. Mheshimiwa Katibu Tawala, kwa kweli hii timu, yani mimi ni familia. Hii timu ni familia. Na bahati nzuri sasa mimi na bahati moja yani. Na bahati moja. Nilipotoka huko nilikotoka, nilienda nikaanza na ukurugenzi. Kwa hiyo Mama Madenge ndio mtu wa kwanza kunipokea. Ndio katibu tawala wangu wa kwanza. Nikiwa sijui kazi, kwa nikaenda nikajisalimisha, bana mama, mimi nimekuja kwako lakini sijui kabisa kazi. Sasa wewe una majukumu yote mawili. Ukitaka kunifanikisha nijue kazi ni wewe, ukitaka kuniua kuniondoa kabisa kazini ni wewe. Mama akaniambia bana, mimi ni mama, mimi kazi yangu ni moja, kuhakikisha kwamba wewe unafanikiwa, unaijua kazi, tumemaliza. Kwa hiyo ni kweli nimefanya naye kazi kwenye muda wote, na hatimaye baadaye akanisend off, akanileta huku. Kwa hiyo wenyewe mkanipokea. Kwa hiyo unapoongelea watu wema siwezi kumwacha kumuongelea Mama Madenge. Kwa sababu ya historia hiyo, yani kwa sababu ya historia hiyo. Na Mama Madenge pia nilipotoka kwako nilikuwa nikiwa sijui kabisa ukurugenzi, ukanifundisha ukurugenzi, lakini pia kumbe ndani yake pia sijui nilifundisha na ukatibu tawala, sijui. Nikaja hapa nikawa ndio nimeripoti hapa, nikakutana na hii timu nikaambia bana jamani, mimi sio rasi na sijawahi kuwa rasi. Nimekuja hapa nyie ndo marasi. Kuna marasi wa uchumi, kuna marasi wa sheria, kuna marasi wa nani nani nani. Mimi hapa niko tu kama rubber stamp yenu yani. Kwa hiyo nyie ndio mnaweza kunifanya mimi nikawa rasi bora ama nikawa rasi kimeo, ni nyie. Na ikitokea tumefanikiwa maana yake nyie ndio mmefanikiwa, lakini ikitokea tumefeli mimi mwenyewe ndio nitakuwa nimefeli. Kwa hiyo nilideclare hivyo na hii timu ikanipokea, na kwa kweli nimefanya nayo kazi kwa ushirikiano mkubwa, kwa upendo mkubwa, na kwa kweli yani nakosa maneno nilishaweza kuelezea, lakini kuna wakati nilikuwa mpaka nawahurumia, maana kwa nature ya majukumu kuna wakati yani mara nyingi mimi nilikuwa saa 11, 12 ndio naenda lunch yani. Alafu na wao bado wapo yani. Kwa hiyo na mara nyingine tulikuwa tunafanya kazi mpaka asubuhi, tunakesha mpaka asubuhi, tunakesha hivyo kutokana na majukumu, maisha yanakwenda. Lakini hawakuwahi kulalamika, hawakuwahi kusikitika, na muda wote tumekuwa tukifanya kazi hivyo kama marafiki. Lakini pia hata mawasiliano pia tumekuwa tukiwasiliana wakati wote, yani iwe asubuhi, mchana, usiku, na hakuna siku ambayo nimempigia afisa yote hajapokea simu muda wowote. Kwa hiyo nimejitahidi kutumia muda mchache kumpitisha kiongozi kwenye tumetoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi, na hasa kwenye maeneo yale makubwa ikiwemo maeneo ya afya, miundombinu, lakini changamoto, miundombinu iliyopo, lakini pia na mpango wetu nini kwenye siku za usoni.
Mimi naitwa Rehema Sefu Madenge, ni katibu tawala wa mkoa. Sasa unaweza ukawa wapi na wapi na wapi, lakini safari hii ndio katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam. Niwashukuru sana kwa mapokezi na makabidhiano mazuri, na niseme kweli kwamba nimejisikia kwamba nimekuja kwenye familia, kwa sababu Rugwa anajua mimi huwa na falsafa yangu, na falsafa mbili. Moja ni falsafa ya familia, na siku zote huwa nawaambia watu kwamba mimi huwa najichukulia kwamba nina familia tatu. Sawa, nina familia tatu. Nina familia kule nilikozaliwa kwa baba yangu na mama yangu na ndugu zangu tuliozaliwa pamoja. Hiyo ni familia yangu ya kwanza. Lakini nina familia yangu ya pili, mimi, mume wangu na watoto wangu. Hiyo ni familia yangu ya pili. Na familia ya tatu, sio kwa umuhimu, lakini familia yangu ya tatu ni familia Ya pale ninapofanya kazi na wale wanaonizunguka. Na hiyo kwangu ndio familia kubwa zaidi, kwa sababu muda mwingi wa maisha yangu ninautumia na familia hii. Tangu nitakapoamka asubuhi, nikiingia ofisini, niko ofisini mpaka nitakapotoka. Chochote kitakachotokea hapa katikati, familia yangu ya kwanza na ya pili itakuja kupata taarifa baada ya kwamba familia yangu hii imesha nihudumia. Nikianguka hapa sasa hivi mtanibeba, mtanipeleka hospitali, ndio huko watoto watasikia, huko ndugu zangu watasikia. Si ndivyo vile? Kwa hiyo ni familia ambayo ninaipenda sana, ninaithamini sana, na ninatamani na yenyewe inithamini sana, inipende sana, ili tufanye kazi vizuri. Kwa sababu muda mwingi tuko pamoja. Sasa ukifanya kazi na watu huwapendi, watu huwathamini, maisha yako yatakuwa magumu sana sana. Kwa hiyo hiyo ndio falsafa yangu ya kwanza. Lakini falsafa yangu ya pili ni katika utendaji, ambao ninasema siku zote treni, atacheka, treni huwa inatembea katika njia yake, katika reli. Haijawahi tokea treni ikatembea kwenye lami, ikatembea kwenye barabara ya vumbi, ikatembea sijui kwenye majani, haiwezekani. Lazima iende katika njia yake. Na siku zote, si mnajua mjusi anagonga treni, mbuzi anagonga treni, kuku anagonga treni, chochote kile kinagonga treni, kwa sababu treni iko katika njia yake. Kwa hiyo chochote kitakachokuja kimekuja kuichokoza treni. Maana yangu ni nini? Kwamba kwenye huu utendaji wetu wa kazi tuna taratibu, tuna kanuni, tuna sheria ambazo tunatakiwa tuzifate katika utendaji wetu wa kazi. Busara inaingia hapo katikati, kwamba unafuata kanuni, sheria na taratibu, lakini busara pia itumike, lakini unakuwa katika njia yako. Kwa hiyo tunakuwa na hiyo treni ambayo inapita katika njia yake. Sasa haya mengine yatakayokuja huku, haya huu uchokozi watakuwa wanatuchokoza, mradi sisi hatumchokozi mtu. Kwa hiyo hizo ndio falsafa zangu mbili ambazo huwa nimekuwa nikifanya nazo kazi.